Amke hii hapa dozi ishakupatia hapa morning, usiku umepiga hujamaliza kila kitu. Amko malizie hii, alafu mchana upige nyingine, jioni na kudumbukiza kama yote hapa. Wako uje ukose hapa. Oh bro. Bro. Eh? Amko upige dozi umalizie. Eh? Kama imezidiwa huyu, Mungu wangu. Amko malizie dozi. Shida ni huyu wewe hata makanisa yako Mungu yaombee kwa Mungu. Aombee kwa Mungu. Leo ningekunywesha mzinga upige upate akili ufufuke hapo. Sasa nakuitia pasta. Hiyo ndo dawa lako ishaona. Hilo ndo dawa lako nakuitia pasta. Dozi sitaki kumaliza usiku wenyewe nihangaisha hapa. Huyu ni wai kabisa huyu. Hapa ni wai kwa pasta. Sasa pasta, mimi niko nakuja kwako.
Ndio.
Ujue pale bloka ugua, kazidiwa kabisa, yani kazidiwa.
Sasa mura nyinyi munakuwa mnanishangaza sana mura.
Sio kushangaza pasta, yani kazidiwa.
Nyinyi mura mkiwa na matatizo ndio mnakuja kutafuta pasta. Mkiwa mna matatizo kanisani hamuonekani.
Amna. Tulikuwa tumesafiri.
Mura.
Tulikuwa tumesafiri.
Na yuko wapi brasa?
Yupo ndani kazidiwa kabisa, yani kazidiwa.
Yuko nyumbani. Na kaka yako ni mtu mzuri, ni mtu wa Mungu. Ile kaka yako kidogo ni mstaarabu. Ni mtu wa nyenye. Na Mwenyezi Mungu amenipa mamlaka. Na mimi kwa akili yangu nina uwezo wa kukemea na kuvunja.
Pasta, huyu hapa, yani kazimia.
Oh, haleluya, haleluya.
Kazimia.
Oh, haleluya.
Huyu hapa.
Baba mtakatifu Mungu, Mungu ametupa mamlaka. Kijana, kijana, mura, una tatizo gani mura? Mungu Baba, unajua Mungu ametupa mamlaka, ametupa uwezo, akampa hata yule kijana yule nani, akampa uwezo wa kuimba kanyaga, oh, kanyaga kama umevaa shati kanyaga.
Oh my God.
Ni kwa sababu amempa mamlaka kukanyaga mapepo, kukanyaga mapepo. So hivyo tu, Mwenyezi Mungu ametupa mamlaka mengi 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 sana. Umeona Mwenyezi Mungu kwa uwezo huo, na ndio maana mpaka leo hii tuna uwezo. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Na Mwenyezi Mungu uwezo wake ni mkubwa. Sawa? Na ndio maana akampa kijana mwingine ule uwezo wa kuimba kadogo kanapenda kiroro.
Muombe. Muombe anakufa.
Mungu Baba, Mungu mtakatifu, ketie mahali pa juu, na kushukuru kwa kunipa mamlaka, kwa sababu Tata umenipa mamlaka Tata kukemea na kuharibu nguvu zote. Mungu Baba, umeona Mungu Baba, sasa unaona sasa, umeona huyu shetani Baba anataka kuharibu na kuharibu huyu kijana. Mungu naamini Mungu Baba, wewe unaenda kutenda kitu sasa mura. Mura Baba Mungu, mimi naamini Mungu Tata, wewe Baba, wewe Mungu, wewe Mungu, wewe Baba Mungu wewe. Naamini Mungu wewe una uwezo kabisa. Na mimi na umenipa mamlaka ya kuvunja na uwezo kwa mamlaka niliyopewa ya tani ya kumvunja vunja na kumharibu Mungu kupitia kanyaga kanyaga kama umevaa shati kanyaga mashoga ya feki kanyaga Baba na kanyaga mashoga feki ya shetani Mungu Baba, na kwa mamlaka hayo Mungu ulinipa uwezo wa kuweza kufanya mambo yote kwa nguvu zako Mungu. Wewe ni mkuu sana Baba Mungu, wewe ni mkuu Sana Baba, na umenipa uwezo wa kuweza kumchinja shetani na kuharibu mara zake zote za mwovu shetani Baba, ni katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Sasa Mungu, kwa hii najua shetani anajifanya na giza na kiburi. Mungu Baba, sasa wewe Mungu ulimupa uwezo na mamlaka ya kuweza kumchinja msao, kuharibu na kuwafunja funja kama Konki Master. Mungu wewe umetupa uwezo wa kuweza kufanya kikonki konki konki Master. Jesus, sasa naenda kumchinja shetani. Hii ni muda yangu sasa, naenda kuharibu Mungu Baba, ni katika jina la Yesu. Mura, Mura wewe uko juu Mura. Mura wewe ni Mungu mkuu Mura. Mura wewe na mamlaka Mura. Mura naamini Baba wewe Mungu unaweza sasa kwenda kuharibu na kuvunja hizi nguvu za huyu mwovu shetani. Naenda sasa kumchinja na kumharibia na kuweza kumkemea. Sasa Mungu Baba,
Kwa jina la Yesu.
Mura, hii mgonjwa iko wapi?
Ha, Pastor nipe bro wangu. Bro wangu alikuwa hapa.
Mura, sasa hata shetani mwenyewe sijamchinja Mura, imeondoka.
Bro wangu alikuwa hapa, Pastor kumbe.
Hizi imani hii ndio taamini kwamba sisi tuna ubusara. Pepo imetoka, imetoweka.
Woo! Bro, nilikwambia ugonge sita upate dozi.
Sasa sasa.
Safi wewe.